Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kuwa habari za kifo za kuhuzunisha zimeweza kumfikia kiongozi huyu maarufu wa Azimio. Kupitia akaunti yake rasmi ya Twitter. Profesa Makau Mutua ameweza kuzungumza na kutangaza kuhusu kupitia wakati mgumu baada ya kumpoteza mpendwa wake mnamo tarehe 7 Aprili. Ametangulia akinukuu ya kuwa amesherehekea maisha ya shangazi yake Kalilwa Mitau huko Mathuki Mwingi mnamo Aprili tarehe 7 mwaka wa 2023. Alikuwa na umri wa miaka 105. Nikinukuu chapisho rasmi lake Makau Mutua aliweza kuandika kama unavyotazama: "Celebrating the life of my aunt Kalilwa Mitau in Mathuki Mwingi on April 7, 2023. She was 105. I reiterated that IEBC Kenya servers must be opened." Kuhusiana na hili amepokea jumbe nyingi za rambirambi kwa yale anayopitia wakati huu mgumu. Mungu amtie nguvu yeye pamoja na familia yake yote katika kipindi hiki kigumu. Walakin pia amepokea maoni hasi kuhusiana na ukweli kwamba alizungumza juu ya kurudia seva lazima zifunguliwe na Rais William Ruto. Kuna mtu amehoji servers, Raila alithibitisha kuwa ametumia baadhi ya watu kudukua. Wadukuzi wengi walikuwa tayari kuhack server hizo. Je, unatarajia kupata nini? Kilichopo Raila hatakubali. Zaidi ya hayo inaitwa kutumia sheria kutoka nyikani. Hata hivyo asichanganye siasa na suala kama hilo la mazishi. Hayo si maoni yangu, ni maoni ambayo waliweza kukoment wa Kenya katika ama chini ya chapisho la rambirambi zake Makau Mutua kwa shangazi yake huyo aliyoweza kuiaga dunia. Letu kama Simulizi Media ni kumtakia afueni ya haraka na pole Profesa Makau Mutua kwa msiba huu wa shangazi yake ambao umeweza kumpata mnamo tarehe 7 Aprili.